Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ninaye Geoffrey Mwamnyanyi Mvinyo, miongoni mwa wachambuzi bora sana wa masuala ya kabumbu. Tunaangazia Young Africans na Simba kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kesho Young Africans anakipiga dhidi ya KMC katika dimba la Chamazi, ambapo Simba naye atakuwa na kibarua katika dimba la Jamhuri na Dodoma Jiji. Tunaye Mwamnyanyi hapa ataangazia ni namna gani ambavyo anavitazama vikosi hivi vitakavyoingia katika viwanja. Ungana nasi tunazungumza michezo. Mwamnyanyi, habari mzee wangu?
Salama kabisa.
Habari za majukumu?
Mungu mwema, silalamiki.
Natumaini leo mimi nimeenjoy sana, umenikaribisha ofisini kwako, sikutegemea kama pale ni ofisini kwako.
Shukuru Mungu.
Naam, tuende moja kwa moja. Young Africans kesho anakipiga dhidi ya KMC. Mengi yamezungumzwa, matokeo ambayo Young Africans ameyapata sivyo ambavyo wengi walikuwa wanatarajia. Wengi walitamani kwa Yanga atafanya kama ambavyo alianza msimu uliopita kwa kupata matokeo ya magoli mengi, lakini mambo ambavyo hayajakuwa, Young Africans amekuwa akiokota magoli moja moja kwenye michezo. Pengine huu unaona utakuwa ni mchezo aina gani?
Nafikiri mchezo mzuri. Ya, mchezo mzuri kwa sababu KMC wanacheza mpira na Young Africans wanacheza mpira. Na nikisema wanacheza mpira maana yake ni timu ambazo zinaruhusu mpira upite kwenye njia zake. Kuna timu ambazo zinacheza mpira lakini wakati huo pia zinakataza mpira kuchezwa. Ukicheza na timu kama JKT wanakuzuia kucheza mpira afu wao watakuwa wanataka wacheze mpira. Lakini KMC wanacheza mpira, wachezaji wao wengi ni ball players. Na wala sio wachezaji ambao wako tough sana kufika kwenye mwili. Young Africans pia wako katika namna hiyo, ingawa safu ya ulinzi na watu wakatili kidogo kama kina Baka pamoja na Jobu, au ni watu ambao wao ni wanamaanisha kazi kweli kweli kule nyuma. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinacheza mpira. Kwa hiyo tutaona mpira ukitembea na mpira ukipita kwenye njia zake.
Naam, miongoni mwa timu ambazo Young Africans alijikusanyia magoli mengi msimu uliopita ni pamoja na KMC. Mchezo wa kwanza alishinda goli 5, mchezo wa pili akashinda goli 3. Pengine hichi unaweza ukakiona Young Africans wakikiendeleza kwenye mchezo huu.
Kuendelezwa au kutokuendelezwa inategemea na KMC watachezaje, lakini pia watategemea na Yanga wanachezaje, kwa sababu Yanga si kwamba wamekuwa wadhaifu hivyo kutengeneza nafasi. Wamekuwa wanatengeneza nafasi, challenge yao imekuwa ni kutumia nafasi wanazozitengeneza. Kwa hiyo siku wakifanikiwa kuzitumia nafasi ambazo wanazitengeneza, hiyo idadi ya magoli utaiona vile vile, kwa sababu tactically kitu kigumu ni kutengeneza nafasi. Ukishatengeneza nafasi, wakati wote unaweza kujikuta umefunga hayo magoli ambayo yametengenezwa nafasi. Kwa hiyo Yanga ukiangalia mchezo dhidi ya Kagera Sugar wametengeneza nafasi nyingi sana. Naenda kwenye mechi dhidi ya Ken Gold wametengeneza nafasi nyingi sana. Naenda kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya CB ya mkondo wa kwanza walitengeneza nafasi nyingi sana. Mechi waliotumia nafasi ni ile mechi ya mkondo wa pili ile ya Zanzibar iliyofanyika New Amaan Complex na kushinda magoli 6. Lakini hii michezo ambayo nimekuambia hapa nyuma ya ligi wametengeneza nafasi nyingi ambazo hawakuzitumia. Kama Yanga wangetumia angalau asilimia 75 ya nafasi ambazo zitengeneza kwenye michezo hiyo ya nyuma iliyopita, basi tungezungumza labda Yanga angekuwa tayari na magoli 10 au zaidi ya magoli 10. So kama watajirekebisha na kutumia nafasi wanazotengeneza, utarajie kuyaona magoli mengi. Lakini KMC nafikiri nao wana kumbukumbu rejea ya kuweza kufungwa magoli mengi kwenye msimu uliopita. Na sidhani kama watakuwa wako tayari sana kuweza kuruhusu haya magoli kufanyaje, kuweza kufungwa tena. Kwa hiyo watakuja na tahadhari kwa sababu wanajua ubora wa Young Africans, wanajua ukubwa wa Yanga. Watalazimisha sana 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 kuwaondolea Yanga utulivu au maeneo ya kukimbia ili watengeneze hizo nafasi. So nafikiri mpango wa KMC utakuwa ni mpango wa kushambulia kwa kushtukiza. Wakifanya hivyo wanaweza kuwa salama kwa sehemu fulani. Lakini kama wakijisahau wakacheza kama walivyocheza msimu uliopita, kwa sababu wanaamini na wao kwenye ubora kwamba tunaweza tukacheza mpira tukafika kwenye goli la Yanga, inawezekana ikawa imebakia kazi moja tu kwa Yanga sasa kubadilisha nafasi watakazotengeneza na kuwa magoli. Imani yangu ni kwamba KMC watajaribu kufunga maeneo kwenye dakika za mwanzoni ili kuhakikisha Yanga hawapati goli. Wakati Yanga nafikiri wanaweza kaja wakitengeneza shinikizo kubwa kwa KMC ili kuweza kupata magoli haraka haraka ili kurejesha pia imani kwa wanaowatazama, lakini pia kurejesha Ile hali ya kujiamini kwa wachezaji kwenye kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona utakuwa na shinikizo sana kutoka kwa Yanga kwenda kwa KMC hasa dakika za mwanzoni, lakini nataka kuamini kwamba KMC watawapa sana Yanga heshima na kufunga hayo maeneo. So kama watafanikiwa kutofanya mambo mawili yanayotokea kwenye mpira, basi wanaweza wakafanikiwa KMC. Kwa mfano, tunasema makosa kwenye football yanatokea kwenye maeneo mawili, ama ubora wa mpinzani wako kusababisha ufanye makosa, au wewe mwenyewe ufanye makosa, mpinzani wako aweze kuyatumia hayo makosa. Kama KMC watakuwa bora kwenye shinikizo watakalopewa wasitengeneze makosa, inaweza ikawa frustrated zaidi ya Yanga, kwa sababu ukiona unataka kufanya jambo ambalo umekusudia afu alitokei na wewe ni mkubwa, kuna wakati unaona kama vile unapata shinikizo, yaani ile ambalo ulikuwa unalipeleka kwa mpinzani narudi tena kwako, na likija kwako linavuruga pia uwezo wako wa utulivu wa kiakili, kiasi ambacho kupata pia utulivu wa kiufundi unafanyaje, unakosekana. Na muda utakapokuwa unakwenda ndivyo ambavyo hali huwa inazidi kuwa ngumu. Lakini kama Yanga watafanikiwa kufungua kodi ya KMC mapema wakafunga magoli haraka haraka, inaweza ikawa pia siku ngumu kwa KMC, kwa sababu sasa watakuwa hawana kitu cha kupoteza, watalazimika kuinuka kutokea chini kwenda kuwashambulia Yanga. Na ukifanya hivyo kwa Yanga ambayo ina wachezaji ambao ni wengi ni matechnician kwenye eneo la 14 kuelekea kwenye eneo la finishing, unaweza kujikuta kwa unaokota mipira golini mara nyingi. So kufungwa magoli mengi kwa KMC au machache, au KMC kushinda au kuwasumbua Yanga, au Yanga kufunga magoli machache, ipo kwenye maeneo mawili tu. Ni nidhamu ya KMC kucheza na Yanga na ubora wa Yanga kubadilisha nafasi ambazo wamekuwa wanazitengeneza kuwa magoli. Hapo ndipo ambapo magoli mengi yanapotokea. Kama KMC watakuwa bora kuzuia na wasifanye makosa mengi, na Yanga wasiwe bora kama ambavyo tumeona wameshindwa kutumia nafasi nyingi kwenye michezo iliyopita, usitarajie kuona pia magoli mengi.
Kama ambavyo umezungumza hapo, Young Africans ni timu ambayo inatengeza sana nafasi. Lakini eneo la ushambuliaji ndilo ambalo limekuwa likishindwa kutumia nafasi hizo, kama ambavyo kocha huwa anamtumia Mzize pamoja na Prince Dube miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa sana nafasi. Pengine hichi ambacho anakionyesha mwalimu cha kuwapa nafasi Prince Dube pamoja na Mzize ni mfumo ama ni nini? Kwa sababu Musonda ni miongoni mwa striker ambao walikuwa wanategemewa sana kuja kufanya makubwa kwenye msimu huu. Pengine hichi sababu inakuwa ni nini kupewa nafasi sana Prince Dube pamoja na Mzize?
Mfumo unaweza ukademand aina ya wachezaji. Kwa mfano Prince Dube, Prince Dube ni mshambuliaji ambaye anajua kushambulia nafasi. Kennedy Musonda yeye kushambulia nafasi hiyo hapana. Kennedy Musonda yeye ana enjoy zaidi ukimpa majukumu kwenye mipaka, hasa ya kucheza kwenye eneo la kama center forward, akicheza na wale walinzi wawili, hapo utapata unachokihitaji. Lakini sio solo, yani achukue walinzi wawili akitembea nao apige chenga alafu afunge goli. Musonda hapana, utamtesa tu kwa sababu technical quality yake huko chini sio bora sana. Au umfanye kama ni acheze kama kwenye strategic plan ya mwalimu, aitanue defense kucheza kwenye eneo la winga, aifanye awe anasukuma mashambulizi kwenye maeneo ya pembeni, ili walinzi wa pembeni wanapokuwa wameondoka, walinzi wa kati watanuke kwenda kumkaba yeye, nafasi ipatikane katikati, mshambuliaji mwingine au kiungo mshambuliaji aingie kuweza kutumia hiyo nafasi. Sasa bado final product yake akienda pembeni pia inamsumbua. Unajua, ukiwa huna mbadala, basi ulichonacho ndicho unachopaswa kukitumia. Kwa sababu kwa Kiingereza sema if you don't have more than one option then what you have is your option. Kama yani huna yani hicho kilichonacho ndio hicho hicho tu, utalazimika kutumia hivyo. Wakati anaondoka Fiston Kalala Mayele, hakuwa kunaonekana kama kuna mshambuliaji mwingine ambaye ana sifa za kuwa center forward zaidi ya nani? Zaidi ya Musonda. Zaidi ya kuwa anatazamiwa Clement Mzize kwamba ni mshambuliaji ambaye anakuja kuchipukia. Na kwa sababu huwezi kulinganisha maturity ya Musonda na Mzize, hata kama Mzize ni mfanisi zaidi ya Musonda kwenye kucheza, lakini bado muda aliocheza Musonda ni mkubwa kuliko Clement Mzize. Nazungumzia muda wa mpira, sizungumzii muda wa kupata time akiwa na Young Africans. Ukienda kwenye muda aliopata time na Young Africans, inawezekana sasa hivi hata Mzize akawa kamzidi tayari Kennedy Musonda. So ilikuwa lazima uimbe au umseme au umtarajie yule ambaye unaye, kwa sababu hauna mwingine. Sasa alipokuja Dube, akaja pia Jean Othos Baleke, unaona ile priority kwa Musonda imefanyaje? Inakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya class aliyo Dube na klasi alionayo Jean Othos Baleke, hata kama hajacheza, kwa sababu hapa nyuma alikuwa na changamoto zake ambazo baada ya kuzikamilisha ndo anamuandaa kuanza kucheza. So mfumo unamtaka zaidi Dube kwa sababu Yanga, unajua kwa mfano Yanga sio wametengeneza nafasi kwenye hii michezo miwili ya ligi ambayo wamecheza Kagera pamoja na Mbeya na Ken Gold. Wametengeneza nafasi sio kwa sababu wamecheza vizuri. Wametengeneza nafasi kwa sababu ya ukubwa wa wachezaji walionao na uwezo wa kutafsiri mchezo walionao hao wachezaji. Lakini ukienda au ukitazama kwa mfano ile rhythm ya kiuchezaji ni kama vile haipo vile ambavyo imekusudi. Na kwa nini? Kwa sababu hatari ya Yanga imekuwa ni kucheza kwa kushambulia nafasi, kwa kufanya sprinting za haraka sana kwenye maeneo yote ambayo wanacheza. Sasa hivi Yanga hawa sprint sana, wanapokea mipira miguuni, kwa hiyo hawapokei mpira tena kwenye njia. So jambo kubwa au jambo ambalo limekuwa linatokea ni kwamba kasi ya Yanga kwenye kucheza inapungua kwa sababu pasi zinaenda miguuni, haziendi kwenye njia. Ukiwa kwenye njia maana yake ni kwamba kwa sababu watu hawakimbii tena sana, mipira itapita ikiwa iko huru, na hii inaweza kuwakuta wachezaji wengi kwa sababu ya fatigue ambao wanakuwa nayo. Yanga wametumia nguvu kubwa sana kwenye msimu wa mwaka juzi, wametumia nguvu kubwa sana kwenye msimu wa mwaka jana. Tafsiri yake lazima kuna wakati miili inafanyaje, inakataa. Vipindi kama hivi kwa misimu miwili mfululizo ukiwa kwenye intensity yale ya juu, msimu unaofuata watatu lazima utakuwa na ups and downs kwenye eneo la ubora wa utimamu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili lazima uregain, lazima urudishe nishati yake. Kuna nyakati unakukatalia hata kama akili inafanyaje, inataka. So hata nafasi ambazo zimetengenezwa si kwa sababu wamecheza vizuri, ni kwa sababu wana wachezaji wakomavu ambao wamekuwa ni wakubwa kuliko timu walizocheza nazo, kiasi ambacho tafsiri yao ya mchezo inaweza kuwa na imagination kubwa juu ya uwezo wa timu nyingine wanaocheza nayo. Na ikiwa ni hivyo, maana yake hapo ndipo ambapo ukubwa mchezaji unapotokea. Tunaposema huyu mchezaji ni mkubwa, sio kwa sababu yeye anaweza kupiga pasi mwingine hawezi kupiga pasi. Tunaangalia level of imagination, ule uwezo wake wa kufikiria kabla mwingine hajafikiria unachofikiria, ndicho ambacho kinafanya mchezaji awe mkubwa. Mashuti Messi anapiga, Ronaldo anapiga, Mbappe anapiga, hata ukija hapa Duchu anapiga. Kwa nini shuti la Ronaldo linapigwa linaonekana kama mchezaji mkubwa, la Duchu linaonekana mchezaji wa kawaida? Simsemei Duchu kwa sababu nimdogolesha sana, natolea mfano tu wachezaji wa Afrika pengine na Ulaya. Ni kwa sababu anachokifanya kwa mwendelezo Ronaldo na Messi kinazidi tafsiri ya wachezaji wengi kwamba Messi anataka kufanya nini. Kwa hiyo wakati unafikiria Messi anaenda kushoto, haendi kushoto, anaenda wapi? Kulia. Wakati ambao unafikiria anakaa na mpira, anauachia mpira. Kwa sababu gani? Yeye anajua wewe umeshamfikiria anafanya nini, ana anticipate anticipation yako. So kwenye hilo kwa wachezaji wanapitia pia hizo changamoto. Sasa ambacho nakiona kwa Yanga anatakiwa kuwa nacho makini ni kutotumia spirit, hisia ile kutengeneza hari. Yaani sasa hivi kwa sababu wako kwenye hiyo hali ambayo wanaipitia, wasitumie hisia kutengeneza hali ya mchezo. Wakifanya hivyo watajikuta mchezo unaofuata umetumia nishati kubwa sana kwenye brain kutafsiri matendo ya mwili, alafu mchezo unaokuja au baada ya hapo miili inakuwa iko exhausted tena kwa nguvu kubwa. Nikwambie mfano, nikupa mfano utanielewa. Kama unaingia kwenye chumba cha mtihani alafu unaamini mtihani ni mgumu, ukiingia ukafanya ule mtihani, ukitoka unakuwa umechoka zaidi kuliko kama ulifanya mtihani ukiwa unaamini kwa mtihani wa kawaida. Ndicho kinachotokea hata kwa wachezaji. Ukifikiria kwamba naenda kukamia, labda nifunge magoli mengi alafu yasitokee vile unavyotaka, au mwili ukakataa kufanya vile ambavyo unataka, ujue ukitoka hapo unakuwa umechoka mara mbili ya vile ambavyo ungechoka bila kuwa umetengeneza intensity ya kiakili. So hayo mazingira Yanga wanapaswa kuwa nayo makini, kwa sababu wanaweza kujikuta wanacheza michezo miwili kwa ubora, mchezo mmoja wanafanyaje? Wanapata shida. Michezo miwili kwa ubora, mchezo mmoja wanapata shida. Na timu kama Yanga ikishaanza kuwa kwenye hiyo hali, maana yake ujue wataanza kupata msukumo mwingine kutoka nje ya uwanja. Washabiki, hii tu michezo miwili na washabiki wanaanza kutupia baadhi ya maneno kwamba sawa, point tatu ni muhimu na hatujapoteza mchezo wowote, lakini mbona kama sio Yanga yetu hii tu ambayo tunaifurahia. So tuwape muda waweze kuendelea kujiimarisha kwa maana ya kuboresha kile ambacho kinaonekana kimedrop. Pengine wanaweza kaja kaa tena sawa, lakini kuna ni ngumu sana kwa wachezaji kucheza misimu miwili kwa intensity ambayo wamecheza nayo, wakaenda kwenye msimu labda watatu na wanne kwenye hali ile ile. Hawa ni binadamu na kusema ukweli hawawezi kusema kama ni mashine unaweka grease inaanza tena kwa spidi ile ile, hapana. Kuna nyakati lazima washuke na wakati waongeze. Ubora ni kwamba wanayo hiyo mental toughness kwamba hata katika hali ngumu Wanaipitia, bado wanaweza kupata matokeo ya ushindi na wakakusanya alama tatu.
UBA TV, excellence is our signature.